Namwita Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo, Mheshimiwa Omar Issa Kombo na kisha tamalizia Mheshimiwa Jumanne Kishimba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ili nami niweze kuchangia kutoa mawazo yangu katika bajeti kuu ya serikali. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kufikisha salamu za wananchi wangu wa jimbo la Kwela. Wamenituma nisimame ndani ya bunge hili tukufu nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa aliyotufanyia. Katika bunge hili, mwanzoni mwa bunge hili nilikuja kulalamika, tulikuwa na maafa makubwa, madaraja karibia 18 yaliondoka katika jimbo langu. Lakini nashukuru Mheshimiwa Rais katika awamu ya sita ametutizama kwa jicho la huruma, ametuletea fedha takriban bilioni 3.6 za kwenda kurekebisha madaraja haya. Haitoshi, katika barabara ya kata 13 za bonde la Ziwa Rukwa, Mheshimiwa Rais ametukumbuka akatuletea bilioni 4.8. Kwa kweli wananchi wamesema tufikishie pongezi kupitia bunge hili tukufu ili Mheshimiwa Rais ajue wana jimbo la Kwela wanathamini jinsi anavyowajali na anavyowakumbuka wakati wa matatizo. Lakini isitoshe ametuletea bilioni 1 kujenga ofisi ya makao makuu katika mji mdogo wa Laela, bilioni 2.5 kwa ajili ya miradi ya afya na elimu. Wananchi wa jimbo la Kwela ndani ya kata zote 27 wanampongeza Mheshimiwa Rais, wanamwombea afya njema na sia aendelee katika spidi hii aliyoionyesha ndani ya miezi mitatu. Lakini isitoshe milioni 500 ambayo tumetangaziwa neema na waziri dada yangu Ummy Mwalimu, milioni 500, pia milioni 600 za barabara. Na wananchi wa jimbo la Kwela pia wanashukuru Mheshimiwa Rais na timu yake ndani ya serikali kwa namna ambavyo wamekuja kwa kasi ya ajabu kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini pia tuna shukrani, nimetumwa na waheshimiwa madiwani wa jimbo langu kwamba katufikishia salamu kwa kutukumbuka na sisi tunaanza kulipwa kutoka kwenye mfuko mkuu wa hazina. Lakini shukrani ya pekee wanaomba walau hii isiishie hapa, iwekewe sheria maalum ili kesho asije kuja mtu mwingine akabadilisha kwamba hii ilikuwa batili. Kwa naomba Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na kuletea hii habari ya madiwani wangu, naomba uisikilize na mkaifanyie kazi, muifanyie reinforcement. Baada ya kusema hayo, niamie kutoa pongezi kwenye wizara hii ya fedha. Nikupongeze ndugu yangu first class economist Dr. Mwigulu Nchemba, kwa kweli unaitendea haki hiyo first class yako ya uchumi. Na ndugu yangu kwenye kamati yangu tulikuwa naye PAC, ndugu yangu engineer, tulikuwa namuita engineer wa kamati ya PAC. Kweli kazi mnaifanya kwenye wizara hii ya fedha, mna deserve sifa kubwa sana. Mmetuletea budget ambayo ni realistic, ambayo inakuwa communicated, tunai communicate vizuri kwa wananchi na wameielewa. Naomba kwa spirit mliokuja nayo muendelee hivi hivi. Kweli Watanzania wanaanza kupata matumaini makubwa kutokana na bajeti hii ya kwanza katika awamu hii ya sita. Baada ya kutoa pongezi zangu, nina mambo ya kushauri serikali, na naomba hapa tusikilize vizuri kwa umakini mkubwa sana. Mimi ni declare interest kwamba nisipoona mkulima wangu au wakulima ndani ya nchi hii wanatetewa na kuwa mnyonge, kwa sababu kwanza mimi binafsi ni mtoto wa mkulima. Mimi nimekuja niongelee jambo moja kwa umakini mkubwa, NFRA, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Hii ndio instrument pekee ya serikali ambayo inaweza ikawa na touch au DNA na wakulima wetu, kwa sababu hii ndio soko la uhakika la wakulima kwa mazao yetu ya nafaka. Sasa nilikuwa napitia bajeti hapa, Mheshimiwa Waziri, tumewatengea bajeti ya bilioni 14. Mwaka wa fedha uliopita ilikuwa bilioni 15. Kwa kila mwaka tunapunguza kidogo, na miaka minne back hapo tulikuwa tunawatengea bilioni 100. Sasa tunapoiklipo hii NFRA, maana yake tumeamua tuwazike wakulima wetu, na hawa ndio wataparticipate vizuri katika kuimplement bajeti yako. Naomba tukafikirie, NFRA ina vyanzo vingi, achana na grant ya serikali. Wao pia walikuwa na room ya kwenda kukopa kwenye commercial bank. Mwaka 2019 2020 nina story naisikia kwamba mmewazuia wizarani kwako Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba Field Marshal, nasikia mtoe vibali wakakope. Wamekopa bilioni 35 lakini wamerudisha kwa uaminifu mkubwa mpaka commercial bank nyingine wametamani kwamba NFRA ni wateja wazuri, na hizi hela hawaendi kulipana posho, zinaenda kununua mazao hata kwa dada yangu Jenista Mhagama. Niwaombe sana, nendeni mkatoe hicho kibali NFRA wakachukua bilioni hizo nyingi, warudishe kwa wakulima wanunue mazao, na kwa sababu jukumu lao ni kutafuta masoko nje, wataenda kuuza huko, tutafanya recycling ya ile, itarudi tena kwenye mzunguko.
Sawa, construction industry imefanya vizuri, tumeinvest mabilioni ya pesa na ndio inafanya vizuri, imecontribute 13% katika uchumi, kilimo 4.8, lakini investment kwenye kilimo ni short term investment ambayo impact yake tunaiona kwa haraka. Msiwanyime waende kwenye commercial bank na ziko willing kutoa hiyo mikopo. Kwa hiyo niwaombe kabisa, ndugu yangu, naamini mko wasikivu, naombeni msikilize ili mkawakomboe wakulima, kwa sababu tunapopeleka fedha ile tunaongea purchasing power yao, na ndio hao wataweza kuonja kwamba tuko kwenye uchumi wa kati kwa sababu ya fedha zile tulizowapelekea. Lakini kuna jambo moja ambalo limekuwa likisikitisha, na hili naomba niongee, ni kutushe mzigo Mheshimiwa dada yangu Jenista Mhagama. Kutokana na ripoti ya CAG inaonyesha NFRA ilikopwa na kitengo cha maafa chini ya ofisi ya waziri mkuu bilioni 167. Hizi zinanunua karibia tani 365,000. Sasa miaka 12 hamjarudisha hata senti moja. Nendeni kaweka utaratibu mzuri tukawalipe walau kwa installment 12 years, hawarudishwi kitu chochote. Tutaparalyze institution ya FRA ambayo ni muhimu sana kwa wakulima wetu maskini, wakiwemo wakulima wa mkoa wa Rukwa, wakiwemo wakulima wa mkoa wa Ruvuma, wakulima wa mkoa wa Njombe na Iringa, wanaitegemea sana NFRA. Niwaombe nendeni kama wizara mdiskasi jambo hili, muone ni namna gani ambayo mtarudisha hizi fedha kwa wakulima.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kukumbusha hilo deni ambalo anasema limejitokeza kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, lakini naomba tu kumpa taarifa kwamba deni hilo ni yale mahindi ambayo yanakwenda huko huko kwenye halmashauri za waheshimiwa wabunge ili kuenda kushughulikia matatizo mbalimbali kama maafa, wakati wa maafa na vitu vya namna hiyo, wakati hasa wa maafa, yale mahindi tunayowaletea huko. Kwa hiyo nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge wote, ulizaneni kwenye halmashauri zenu, halmashauri ambazo hazijalipa zirudishe hiyo fedha haraka sana ili iweze kufanya hiyo kazi ambayo mheshimiwa mbunge anaishauri. Kwa hiyo naomba nitoe hiyo taarifa, nadhani mbunge utakubaliana na mimi, halmashauri waharakishe kurudisha hizo fedha.
Asante Mheshimiwa mbunge, unapokea taarifa hiyo nzuri.
Taarifa hiyo naipokea, lakini mzigo mzito tunawakabidhi Wanyamwezi, kwa maana ofisi ya waziri mkuu watusaidie kulibeba hili huko halmashauri wadogo, likiwa kwa mkubwa wa waziri mkuu, naamini litafanyiwa kazi kwa umakini mkubwa. Lakini naomba niseme jambo moja, nchi yetu kama Tanzania tuna advantage kubwa kwenye uzalishaji, production wise na location wise, katika nchi zilizopo kwenye ukanda wa maziwa makuu tuna faida kubwa. Sasa NFRA walishapewa mandate katika zima yao mojawapo ni kuhakikisha usalama wa chakula nchini kwa kununua, kuhifadhi na kuzungusha chakula, kwa wanaruhusiwa kufanya biashara. Kwa naomba Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba na naibu hapo, tusaidieni, kawawezesheni hii ofisi ikakapitalize masoko yaliyopo katika nchi za maziwa makuu ili tukawanusuru wakulima wetu. Na kama tukiwa serious kweli kuiwezesha hii NFRA, na wahakikishieni nchi yetu tutaenda vizuri katika sekta ya kilimo. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante sana kwa mchango mzuri Mheshimiwa Deus Clement Sangu. Sasa na